Watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV, kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Mimi napatikana katika kampuni ya Ufugaji Bora TV. Mimi ni injinia katika masuala ya ujenzi wa mabanda ya kisasa pamoja na keji za kisasa. Leo nataka niwaelezee jambo zuri la msingi ambalo linafanya sisi Ufugaji Bora TV tumeamua kutengeneza cage, economy cage ambazo zimekuwa na kiwango kizuri na sasa hivi zinafanya vizuri kwa baadhi ya wafugaji ambao wamekwisha anza kuzitumia. Kwanza, sifa ya kwanza ya cage ambayo tunaitengeneza Ufugaji Bora, niwaambie kwamba inapunguza magonjwa ya kuambukizana. Magonjwa haya ambayo yanaambukizana kwa kutumia kama kinyesi, pamoja na kama maji ambayo yanakuwa yanatumiwa pale yakiwa machafu au yameshakuwa na kinyesi, yanaweza kusababisha wale kuku kuhara au magonjwa ya tumbo. Yanaweza vipi kuepukika kwa kutumia keji? Tunapotumia keji hizi, magonjwa haya tunaweza tukaepukana nayo kwa 80% kwa sababu hii keji imeshakuwa na mifumo ambayo inakuwa iko tofauti, iko nje na kuku wenyewe. Maana yake nini? Ni kwamba hii keji iko automatically kwenye mifumo yake, kama mfumo wa maji uko automatically na mfumo wa kinyesi pia uko automatically, kama mlivyofuatilia vipindi vyangu nilivyoelezea namna nzuri ya mfumo wa kinyesi na pamoja mfumo wa maji. Sasa manake kuku anapokuwa kajisaidia, kile kinyesi kinashuka chenyewe chini kwenye hii bati ya kinyesi ambayo ina kila kinyesi. Kwa hiyo sio rahisi wale bakteria kuweza kumfikia kuku mwenyewe na kusababisha magonjwa. Na pia kuhusiana na masuala ya mfumo wa maji, yale maji tayari yameshakuwa automatically, manake mpaka kuku adonyoe ndipo maji yatoke. Kwa sio rahisi kinyesi kitoke huku chini kikaweze kuambukiza yale maji, maji yakawa affected kwa ajili ya kuku, sio rahisi. Kwa hiyo mimi kama mmojawapo katika ufugaji au katika kampuni ya Ufugaji Bora, nimeona hili jambo ni zuri tuweze kushare kwa pamoja. Ni kwa nini tunasema tutumie cage ili tuweze kufanikiwa na tuepukane na magonjwa kabisa? Tumepata haya mawazo kwamba tumetengeneza kitu ambacho kitakuwa automatically ili tuweze kutokupata hasara katika ufugaji wetu. Na vitu vingine ambavyo nataka niwaambie, labda kuna watu wanajiuliza hii keji iko specified kwa ajili ya kufugia kitu gani, au ni keji maalum kwa ajili ya kufugia kuku aina gani? Sasa nikwambie jambo la msingi, hii keji inafuga kuku wa aina yeyote, tukianza kuanzia kuku chotara ambaye ni Sasso, tukianza layers ambaye ni kuku wa mayai, tukija broilers ambao ni kuku wa nyama, hata kuku wa kienyeji pia tunawafugia katika keji, hakuna madhara ya aina yoyote. Isipokuwa keji ambayo tutaweza kuitofautisha kidogo huwa ni keji ya kuku wa nyama, kwa sababu ya kutengeneza joto, vipimo vitapungua kidogo tofauti na keji ya kuku wa mayai. Sasa kitu kingine cha msingi ni kwamba tunapofugia wa kuku tunalenga mambo mengi sana ya msingi ambayo tunaweza tukanufaika nayo. Jambo la kwanza nimeshakwambia, kuepukana na magonjwa kwa asilimia kubwa. Jambo la pili ambalo nimeshalielezea ni kuepukana na usumbufu. Usumbufu maana yake nini? Kwamba kuku aidha walikuwa unataka kuwapa chanjo, ile chanjo sasa katika kuwapa namna ya kuwatenga inakuwa ni mtihani kwako, lakini hawa kuku una uwezo wa kuwatenga kwa sababu wapo kwenye vyumba maalum. Sasa maana yake nini? Hiyo point inasimama kabisa kama urahisi katika uhudumiaji wa kuku. Maana yake kitu kingine ni kwamba imeshakuwa na mifumo ya vyakula, imeshakuwa na mifumo ya maji, imeshakuwa na mifumo ya mayai, mfumo wa kinyesi. Hivyo vitu vyote tunaweza kuvisolve kwa haraka sana kwa sababu vimeshawekwa katika keji yetu. Kitu kingine ni kwamba unaweza ukawa uko mjini na una ndoto ya kufuga. Sasa unawaza mimi nitapata wapi eneo la kuweza kutengeneza ili kufuga. Mfano mzuri tu ni kwamba tukiwa tuna chumba ambacho kitakuwa kina mita 3 kwa mita 3, tafsiri yake tunafuga kuku 100. Manake hiko ni chumba cha kuishi mtu, tunafuga kuku 100. Tafsiri yake tutaweka keji yetu ambayo itachukua mita 3, alafu itachukua mita 1 kwenye upana. Kwa hiyo tutaweza kubaki na balance ya nafasi ambayo tunaweza kuteua kama store. Kumbe sehemu ndogo tunaweza tukafuga kuku wengi kiasi hicho. Sasa ndio dhana halisi ya kusema inaokoa muda, inaokoa eneo, pia inaweza kusolve mambo mengi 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 na kuokoa gharama. Sisi kama Ufugaji Bora TV tukaona hili jambo la msingi tuweze kushare na ndugu zetu wateja, ndugu zetu wafugaji ambao wamejikita katika miradi ya ufugaji wa kuku, ili tuweze kutengeneza kitu kizuri, tuboreshe miundombinu mizuri ili Tupate mafanikio na ndoto zetu za ufugaji ziweze kutimia barabara. Sasa karibuni sana katika vipindi vya Ufugaji Bora TV. Usisahau kusubscribe channel zetu ili uweze kupata vipindi vizuri zaidi vinavyohusiana na elimu ya cage, elimu kuhusu ufugaji na pia kuhusiana na mafunzo tofauti tofauti ambayo tunaweza tukayapitia katika sekta zetu za kilimo na mifugo. Asanteni sana.